Naam, karibu Ramani TZ, na leo tunaangalia hii ramani ya vyumba vitatu ambayo unaiona mbele yako kwenye picha hapo, na utaona mionekano yake katika pande zake zote, lakini pia utaiona floor plan, namna mpangilio wake wa vyumba ulivyokaa. Ni ramani ya kisasa kama unavyoiona ambayo inaenea katika kiwanja cha ukubwa wa mita 20 kwa 20. Ikiwa kiwanja chako ni kidogo, basi udogo wake uwe ni 20 kwa 20. Nyumba hii inakaa kwa sababu ni nyumba ambayo ina urefu wa mita 14.2 na upana wake ni mita 13.65. Ni nyumba ambayo ina square area yake ni 162 square meter. Built up area yake ni 162 ya nyumba hii. Ni nyumba ya kisasa kama unavyoiona ambayo inachukua matofali kwa ajili ya foundation, matofali 1800, ambayo na upande wa matofali kwa ajili ya ukuta ni matofali 3120, bila kusahau mabati ya futi 10 ambayo ni 113. Ni nyumba ya kisasa kama unavyoiona, na huu ni upande wake wa kushoto kwa nyuma, na hii ni upande wake wa kulia kwa nyuma, na hii ni veranda jikoni ambayo unaiona hapo. Hiyo ni veranda jikoni kama unavyoiona, na hii imejaa katika mtindo wa gebo. Ni nyumba ambayo haiko pitched sana, ina gebo nyingi, na hii ndio floor plan yake, na kama unavyoweza kuona kwa mbali sebule kama hivyo, na kushoto ikiwa ni chumba ambacho ni self-contained room, wakati huo kulia ikiwa ni dining ambayo inafuatiwa na jiko na chumba kidogo cha store. Katika corridor katikati upande wa kushoto ni master bedroom ambayo ina closet kwa ajili ya kabati, lakini pia na master toilet yake na kwa nyuma. Hapa kati kuna chumba ambacho ni single, lakini kuna choo mbili. Na huu ndio upauaji wake, namna inavyoonekana kwa juu, jinsi itakavyopauliwa. Kwa mahitaji ya ramani hii na ramani nyingine, basi usisite kutupigia kupitia namba za 0679 25 36 40, na kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, pia usisahau kusubscribe na kulike video hii. Mpaka hapa hatuna la ziada. Alamsiki.